Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Yechu yechu jamani.
Allahu Akbar, mpaka vitu vinadondoka sasa namna gani?
Haikatai eh? Basi mimi naungana na wenzangu hapa kama mnavyonifahamu kama Mr. Beneficial Chalia Arusha. Mimi nimefurahi kuwaona hapa kati na niendelee kuwashukuru kwa sababu tumekuja kulizindua hili movie letu ili lije huko duniani muweze kulidekeree. Kwa hiyo mfanye mafrekeche uzima mtimbe pale kati Mlimani City. Tunawategemea sana kwa sababu bila nyinyi si hatuwezi fanya kitu chochote. Huyu jamaa hapa anatuambia ametoka kutumiwa message kutoka Brazil. Lakini itabidi niichunguze hiyo message. Onyesha hiyo message.
Email, sio message, email.
Email. Haikatai. Basi kwa namna pekee nipende kuwashukuru jamani, na sisi kama director alivyotoka kuongea hapa, tunazidi kuwaomba support. Mmekuwa mkinionyesha support kubwa na pamoja na wenzetu kwenye comedy, na tunaendelea kuwashukuru. Mashavu. Watu wanazidi kubless, kazi zetu zinasogea huko mbele. Nawashukuru sana. Kwa hiyo mambo yaendelee kusogea mbele mbele yao. Wanji wanje cheche, tutoboe maisha na maisha yazidi kuendelea. Mimi sidhani kama nina mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kuambia haikatai, maisha yaendelee kusonga, tupambane hela yote.
Questions?
Asante kwa swali lako. Kitu cha kwanza labda niseme ni kwamba ni kweli watu wanakuwaga on top na baadaye wanarudi tena wanaanguka, na ndo maisha yalivyo. Na siku unakuwa na hela na kuna siku hauna hata kumi. Lakini cha msingi ni kwamba ni kuendelea kujiwekeza. Kujiwekeza kwa namna ya kwamba kuendelea kuwa mbunifu, kukubali kukosolewa, kutokulala, kuwa committed. Ninao timu nzima hapa Timamu, kama mnavyomuona uchalia hapa Gegora. Tulia hapa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya haya mambo yazidi kusogea mbele. Kikubwa ni kuwa committed na kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu comedy ni kitu ambacho unatakiwa uwe ulete kitu cha tofauti kila siku. Kwa hiyo mi nadhani Watanzania waendelee kutusubiri, kutupokea kwa namna hiyo hiyo. Mi na kitu kingine ni kwamba kuendelea kumwomba Mungu, kwa sababu sio kwamba haya mapokeo mi sikuwepogi. Muda mwingi nilikuwa na karakta nyingi sana tangia nimeanza kufanya uinjilisti. Wengine mlikuwa mnaniona nilikuwa mwinjilisti Masai, lakini juzi nikajidanya hapa nikawa Chalia Arusha. Kwa hiyo watu wamezidi kunipokea huko kati na ninazidi kuwapigia masaluti. Mungu aendelee kuwapa mabareti, maisha yaendelee, muwe mapirate, mpambane hela yote, muendelee kunidekerea huko kwenye mavitu, na mimi nawaahidi ya kwamba hatutawaangusha. Na mimi kama nikiwaangusha, na mimi mniangushe, ila mkiniangusha naenda Arusha. Kwa hiyo hawezi bania, kuna watu kila mtu anajua Sambaa, kwa hiyo watapenda. Kwa hiyo mimi naamini watu hawezi kutuchukia watu wa Arusha, sababu watu wa Arusha sisi ni yechu yechu, wiu wiu za kushato, haikatai haikatoksi, tunapambania kombe. Sijui kama nimejibu hilo swali. Fresh, hamna noma. Mwingine mwenye swali? Mimi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.